Yeah.
Twende. Majina naitwa Rajabu Abdalla Rajabu, ni afisa tabibu daraja la kwanza katika kituo cha afya Somanga. Mnamo leo tarehe 23 mwezi wa 7 majira ya saa 5 asubuhi walifika wateja katika kituo changu cha kazi wakiwa na mwili wa marehemu ambaye alitambulika kwa majina ya Asha Sultani Ngunde mwenye umri wa miaka 52, mkazi wa kijiji cha Nyuni, ukihitaji kufanyiwa uchunguzi ili kuthibitisha sababu za kifo. Na baada ya uchunguzi wa kina, nimegundua kwamba mwili wa marehemu ulikuwa na jeraha moja kubwa katika eneo la katikati ya kifua ambalo liliashiria limesababishwa na kitu chenye ncha kali ambalo lilipelekea damu kuvuja nje na ndani ya kifua na baadaye kupelekea kifo kwa marehemu.
Naitwa Aisha Ramadhani Demba. Tukio nilivyolishuhudia, na maana asubuhi nilikuja kuitwa, kaambiwa mwanao tumemuona kaanguka pale. Kwa nilivyoenda kweli nimekuta kaanguka. Kwa hiyo katika kupekua mpekua ndo namkuta hapa sehemu za kifuani hapa ameumia na damu zimemwagika nyingi. Kwa hiyo ndo tukaomba msaada pale ili watu watusaidie, wakatusaidia, wakaitwa viongozi pale, na maana ndo walotusaidia mpaka tunafika hapa Somanga. Hilo tukio na maana limetokea Nyuni mida ya saa 11 asubuhi muda nilipokuja kuitwa. Mhusika alihusika na tukio hilo amepatikana.
Kutambulisha kwa majina.
Kwa majina naitwa Juma Mwalimu Hamisi, kamati ya ulinzi kisiwa cha Nyuni. Muda wa tukio ni ilikuwa saa 11:30 nilikuja kuamshwa mimi. Alipofika pale aliniamsha, kuna dada mmoja amejeruhiwa pale mpaka eneo la tukio. Pale nikakuta watu tayari wameshashuka. Kufika pale kwa sababu kule kuna watu wa afya, anaitwa Abdalla. Nikawa nimemuuliza kwamba vipi, umeshamcheki huyu mtu? Akasema tumemcheki, mapigo yake ya moyo anasoma 0.